E bwana Sudi Oscar ameweza kuja na zile complaints ndogo ndogo akisema kuwa Gachagua alikuwa anapanga kumng'atua William Samoei Ruto kutoka kwa serikali. Yaani alikuwa amepanga coup. Mnaitanga coup. Hmm? Ila kugeuza serikali ghafla. Lakini unajua stori za Oscar Sudi saa zingine zinakuanga ngumu kuzielewa. Unaweza dhania huyu jamaa ako serious, kumbe jamaa tu anacheza cheza, because watu wa elimu ndogo ndogo mnaielewa. Si haya si maneno yangu. Good morning, good morning. How are you doing? By the way, tumeangusha video moja kali sana pale upande wa YouTube. Kimbia pale kwa EVE Media Kenya News, utaweza kuipata. Pia kuna video nyingine tumeweza kudrop ya EVE Media. Jamani, Oscar Sudi huanga anajifanya alisoma sana, but ukweli ni kuwa Oscar Sudi hata form 4 hakumaliza. Alimaliza class 8 vizuri, sitaki kusema marks ambazo alipata, lakini marks ambazo unaweza zitumia kama credit. Yaani huwezi hata ukiambiwa alipata hizi utasema, "Ah, unaniambia alipata credit." You know, zile marks za credit ni kama unaweza weka credit ya so, unaweka credit ya so mbili. Lakini licha ya hayo, this guy ameweza kusucceed in terms of politics, na ni juu ya hii kitu. Kapseret ambako ametoka, ambako huwa anapatiwa votes, wale watu msiwachukulie kwa ubaya, hakunanga maendeleo. Watoto huko wanasomea shule za matope. Alafu Oscar anajipiga tu kifua huko nje. Licha ya kutofaulu kwa masomo yake, Oscar Sudi, maisha ya kwake tunaweza sema ni maisha ya mtu ambaye ako na fedha. Hizi fedha zote aliweza kuzitoa wapi? Oscar Sudi amekuwa akifanya biashara na serikali, yaani ana apply for contracts, ana apply for tenders kwa gava, na juu mara nyingi sana, mara nyingi sana marafiki wa Oscar Sudi hukuanga serikalini, ikiwemo President William Samoei Ruto, wajumbe wengine, akina Kipchumba Murkomen. Yeye hata ukisikia akiitwa chief engineer ni juu ya zile contracts ambazo huanga anazipata. Kama ni mahali kunataka kuwekwa barabara, anachukua hiyo contract, anaweka. Sitaki kusema kaa huanga anatengeneza hizo barabara jinsi ambavyo inafaa, lakini hata nyinyi jamani, si mnaweza jijazia. Mnaona jinsi anaongeanga? Watu mara nyingi huwa wanauliza Oscar Sudi, na ukimcompare na wale MPs wengine, mbona yeye huanga haendi parliament? You know? Mbona hajai kanyanga parliament? Ile siku ambayo Oscar Sudi aliweza kukanyanga parliament ni ile siku Rigathi Gachagua alikuwa anaimpeachiwa, na ni because ni adui yake. Lakini do you know that it is so illegal kuto attend parliamentary sittings zikiwa zimezidi tatu? Ati hii ukose, hii nyingine ukose, alafu hii nyingine ukose. Ai jamani, haiwezekani. But Oscar Sudi huanga haendi na huanga anajiita mkarabati. Ni jinsi ambavyo huanga anachokora chokora tu serikali, anapitia hapa, anachokora hapa. Hiyo ndiyo mambo ya kwake ili aweze kupata at least fedha ya CDF ya kutengeneza mabarabara. Na watu huanga wanajiuliza sana, kando ya Oscar Sudi kuto attend parliamentary sittings, mbona ako na ukaribu sana na Rais William Samoei Ruto na anakuwa it is the most powerful MP in Kenya? You know, he is the most because anaweza ambia rais hivi, anaweza ambia rais hivi, ndio maana anaitangwa mkarabati. Akitaka kuzomea ma CS anaambia, "Jamani, hapa hujafanya vizuri." Yaani Oscar Sudi is more powerful than CS Kipchumba Murkomen and so powerful than the mighty, jinsi ambavyo quotes in quotes wanamuitanga Farouk Kibet. Watu wengi huanga wanajiuliza aje, but kuna kitu hamjui. Oscar Sudi na President William Samoei Ruto, they share one particular thing. It's not only about business.
And before I mention that particular whole beautiful relationship kati ya William Samoei Ruto and Kipchumba Sudi, inatokelezea wapi? Guys, do you know that all Kalenjin leaders here in Kenya, they bow down to Oscar Sudi before they ask for permission to Farouk Kibet, so that also Farouk Kibet can grant them permission to see the president? Do you know that? Ukishasikia ukitaka kumwona president lazima uone watu wawili. Lazima uweze kuona Oscar Sudi na lazima uweze kuona Farouk Kibet ili uweze kupatiwa ile grant to State House. Yaani hiyo ni ile kachama kidogo. You know, the inner circle. Hiyo sasa ndio inaitangwa system. So ukisikia Oscar Sudi anaropokwa kitu, imetoka kwa president. Urafiki wa Oscar Sudi na the president, that is His Excellency William Samoei Ruto, haujaanza sasa hivi. Ulianza wakati wa serikali ya Moi, the YK92, that is Youth for KANU 1992. Hapo ndio umabeshte, na haikuwa tu ubeshte wa Oscar Sudi na William Ruto, ulikuwa ubeshte wa William Samoei Ruto, Oscar Sudi, nimwite Aden Duale, kuna mkubwa wa NIS, that is Noordin Haji, kuna Farah Maalim. So mkiona hao watu kwenye kakikundi, mujue hao ndio system ya William Samoei Ruto, na hawajaanzia ubeshte sasa hivi, walianzia wakati wa serikali ya Moi. So wakati unaona huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, they are all agreeing. Na by the way, before that, what is the relationship of Oscar Sudi and Rigathi Gachagua? Mbona Sudi anachukia hivi Gachagua? Ukweli ni kuwa Sudi hachukii Gachagua, but William Samoei Ruto anachukia Gachagua. So anatumia Sudi kumpiga Gachagua. Unajua president hawezi jitokeza waziwazi, lazima apige kona kona, yaani aonyeshane sio yeye tu peke yake ako na chuki. So ndo maana anatumia Sudi kwenda kuropokwa hapa kwenye mitandao ya kijamii kusema Gachagua alikuwa anataka kutoa Ruto kwa serikali, alikuwa amepanga jinsi ambavyo Gen-z wata take over, wauliwe sijui ili ifanyike. Na hii machungu yote inatokana hata pia kwa maandamano ambayo klabu yake Oscar Sudi XO Timba wakati iliweza kupigwa na mawe. And by the way, this is episode 9. Episode finale. Oscar Sudi ni nini kilianzia? Kati yake na Gachagua, situationship ambazo amekuwa. Jamani, huyu anaitwa mkarabati. Usimuone hivi hivi. Jamaa ako na nguvu tena kubwa kwenye serikali. Kwenye parliament meetings hakuangi, lakini ako na say. Oscar Sudi akitaka kufunga Kericho, akitaka kufunga Eldoret club zote, atafunga. Licha yake sio mbunge huko, ni mbunge wa Kapseret, lakini ile nguvu ako nayo kwenye serikali ni kubwa. So huwezi mwangalia hivi useme, "Ah, huu ni jamaa ovyo," sijui useme ni kama hananga time. Ah, anakuanga na nguvu mingi sana by the way. Kuna article fulani mimi niliweza kusoma inside the government. Sitaweza kuambia imeandikwa na nani because ni article ambayo ni siri siri sana. Yani ni ya ndani. Ni zile unasikianga Kasipul siku zote anasema za ndani shehe. Ilikuwa inasema jinsi ambavyo all leaders from Rift Valley lazima wapitie kwa Oscar Sudi ili waruhusu waone nani? Waone Farouk Kibet, alafu tena waone the president. Alafu ujue Oscar Sudi akitaka kuona president hapitii kwa mtu yeyote, anamuona tu direct. Kwenye biashara nyingi ambazo unaona Oscar Sudi anafanya, biashara nyingi ni za William Samoei Ruto. So naweza sema is the foot soldier. Oscar Sudi, Farah Maalim and Kimani Ichung'wah Those are hunt dogs. Unajua wale maumbwa wa kuwinda. Wakati unaenda msituni kuna wale maumbwa wa kuwinda. You know, ndio hao sasa. You know, yaani mbwa ambayo unaweza mwambia, "Jamani, angalia huyu mtoto asikuliwe na kitu chochote." Yaani wewe ukienda kumkaribia anabweka, anabweka. Sasa wale mbwa, you know, wakali sana na wenye nguvu, you know, na ile closeness na mdosi, sio mwingine ni Oscar Sudi. Kipchumba Murkomen ako nje, hako ndani, but Kipchumba Murkomen huanga na play role important sana kwa serikali hii ya William Samoei Ruto. Watu wengi huanga hawakuji kuielewa, wanajiuliza mbona, kwa nini, importance gani hii mtu kama Murkomen anakuanga nayo kwa hii serikali, mbona anakuanga hivi, you know? So ukisikia Oscar Sudi akisema wana plan kuiba tu kura by any means 2027, we jua tu ni ukweli. Jua hiyo si kitu ati imewekwa sijui propaganda. Jua hiyo ni ukweli because he is the system of this particular whole government. You know, kuna siku nyingine nitakuja niwaambie how the system works and is the system made for poor people? But hapo naweza wajibu kiasi. The system is not for the poor people. The system is for the rich people. Because each and every particular time, only the rich people controls the economy of a country. Huwezi pata watu maskini at the high table wakicontrol ati mtu sijui ametoka Mathare, sijui mama mboga mwana. Hiyo haiwezi. Wanaweza itumia kisiasa, you know, ili kujaribu kupata kura zenu. Lakini mi huanga najiuliza hivi, hata nyinyi mkidanganywa, mulikuwa watoto ama mulikuwa wajinga? Wacha kuangalia mwenzako, jiangalie wewe, utasaidika aje na hii serikali? You know? So ukisikia sijui kutakuwa na mama mboga ambaye atakuwa waziri, jiulize tu, naweza kuwa waziri wa serikali? You know, naweza? Kama huwezi, jua tu obviously ni uongo. Lakini jinsi ambavyo naisema, alafu jinsi ambavyo amewaharibu akili, nyinyi mnaonanga kaa siku zote ni sawa jinsi ambavyo anasema. Anasema, "Ah, kama Rais Ruto ashasema hivi, itakuja kufanyika." Jamani, haitakuja. Tusidanganyane. Tusikuje hata siku moja kujidanganya ati hii manze itakuja kuhappen, sijui it will be like this and this and this. No. It is not gonna happen. You know? Na hiyo ndio sasa inakosea Wakenya for a long time. Yaani mnaambiwa hivi, mnaona mnadanganywa kabisa kama watoto. Alafu nyinyi nasema, "Viva, viva our president." Jamani, inaitwa mambo na siasa. Ni ngumu kuzielewa saa zingine, lakini itabidi tu. Watu wangu hapa, mimi nakuja kuikatiza hii episode hapa, lakini kabla niikatize, nataka kukukumbusha uende usubscribe kwenye YouTube channel za kwetu pale YouTube, yaani EVE Media Kenya, na kuna nyingine inaitwa EVE Media Kenya News. Subscribe and watch that particular whole content. Some of it is just hot tea. Yaani tumekuandalia moja nzuri. Tuonane kesho, pia ni siku. Bye bye.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia EVE Media Kenya ishafanyika. Every day, different story,